Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameuzindua rasmi uwanja wa Amani Stadium Disemba 27 na kisha kuupatia jina jipya la Amani Complex, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za kuelekea katika miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Uzinduzi huu ulihudhuriwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoka Tanzania Bara, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, pamoja na viongozi mbalimbali wa chama na serikali kutoka Tanzania Bara na visiwani pamoja na wananchi. Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita ameishukuru serikali kwa kuukarabati uwanja huo, lakini pia amesema serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya michezo hapa visiwani Zanzibar.
Mpaka sasa karibu bilioni 56 zimetumika kwa maboresho ya uwanja huu. Lakini Mheshimiwa Rais, hatutosita kuja tena kugonga mlango kwako kuomba utuongezee fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu hii ya michezo kwa eneo hili la uwanja wa Amani na maeneo mengine yote ya Unguja na Pemba. Vile vile tunaendelea kukushukuru kwa maboresho makubwa ya uwanja wa Gombani Pemba. Pemba we! Dr. Mwinyi we! Bado umeendelea kuona kwamba usiegemee tu upande mmoja wa Unguja bali na Pemba, kwa sababu ni sehemu ya Zanzibar, ukauboresha uwanja ule, na hivi karibuni kuelekea katika shamra shamra hizi za sherehe za Mapinduzi utakwenda pia nako kuzindua uwanja wetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana. Ninachoweza kusema tu kwamba Mheshimiwa Rais, tunafarijika kuona kwamba na sisi tumekuwa ni sehemu, mimi na wananchi wenzangu wote tumekuwa ni sehemu ya kutengeneza historia kubwa ambayo umeisimamia mwenyewe na umeiongoza mwenyewe ya kuhakikisha kwamba tumeuboresha uwanja huu wa Amani. Kwa hivyo wanasema wenyewe hayawi hayawi yamekuwa, Mheshimiwa Rais.
Naye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi huo, amesema mipango ya serikali ni kuongeza viwanja vingine vya michezo katika kila wilaya pamoja na kujenga akademi katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Ndugu wananchi, hatua hii ni utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kuimarisha miundombinu ya michezo kwa lengo la kuiendeleza sekta hii ili Zanzibar izidi kupata manufaa yanayotokana na sekta ya michezo. Sote tunatakiwa kutambua umuhimu wa michezo nchini kwa kuzingatia faida zake kwa taifa. Michezo ni uchumi. Michezo hujenga na kuimarisha afya. Michezo hujenga ushirikiano, upendo, udugu na uzalendo. Kwa kuzingatia faida za sekta ya michezo, ndipo serikali ikaamua kuchukua hatua mbalimbali kuimarisha sekta hii. Ujenzi wa miundombinu ya michezo, kama serikali ilivyochukua hatua ya kuujenga upya uwanja huu wa Amani na pia uwanja wa Gombani Pemba, ni kutekeleza dhamira ya serikali ya kuimarisha sekta ya michezo na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025, dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 pamoja na sera ya michezo ya mwaka 2018. Ndugu wananchi, katika kuendeleza dhamira hii ya kuwa na mazingira mazuri kwa ajili ya michezo, serikali inalenga kujenga miundombinu ya michezo kila wilaya kama ilivyosemwa hapa na waziri mhusika. Tayari zoezi limeanza kwa hatua ya upimaji na uchoraji wa ramani. Sambamba na hilo, katika viwanja hivyo vya wilaya kutakuwa na viwanja vya michezo mchanganyiko, yani sports complex. Ndugu wananchi, kutokana na juhudi zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kidiplomasia, tumeweza kurejesha ushirikiano na serikali ya Ujerumani kupitia shirika lake la maendeleo la GIZ. Ndugu wananchi, katika uimarishaji wa michezo nchini, serikali ina mpango wa kujenga akademi za michezo mbili, Unguja na Pemba, zitakazotumika kuvitambua, kuvikuza na kuviendeleza vipaji vya michezo mbalimbali. Vile vile serikali inaendelea kushirikiana na vituo vya michezo Dole na JKU na kuwapatia huduma na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuibua na kuendeleza vipaji. Aidha, kwa kushirikiana na wakala wa kuchagua vipaji vya michezo, serikali imefanikiwa kupeleka vijana katika nchi mbalimbali ikiwemo Uturuki na Afrika Kusini kwa lengo la kuendelezwa na baadaye kucheza soka la kulipwa. Lengo ni kutumia fursa zilizopo ili Zanzibar irudi katika medani ya kimataifa kupitia michezo. Kama ambavyo mmesikia, Kupitia vyombo vya habari kwamba nchi zetu Tanzania, Kenya na Uganda zimefanikiwa kwa pamoja kuwa wenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu ya CAF kwa mwaka wa 2027. Kiwanja chetu hiki cha Amani ni miongoni mwa viwanja ambavyo vimekidhi vigezo vya shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yaani CAF. Hivyo kitatumika kwa ajili ya mashindano hayo na viwanja vya nje vitatumika kwa ajili ya mazoezi ya timu zitakazoshiriki mashindano hayo. Ndugu zangu, wakati tunachukua uamuzi wa kufanya ukarabati mkubwa wa kiwanja hiki, kulikuwa kuna maneno mengi ya hapa na pale. Na mimi kama kawaida yangu nikishasema kwamba jambo lina dhamira njema huwa sisiti. Nikaendelea. Lakini ni maneno kati ya maneno yaliyosemwa, wako walikuwa wanasema kwa nini tuukarabati uwanja huu kama vile hautuhusu, kwa nini wasijenge, wanasema kwa nini wasijenge uwanja wao. Ninachoweza kuwaambia leo hapa, kumbe hawatujui, si hatujamaliza ndo tumeanza. Huu kwetu sisi, huu ni ukarabati, kuweka uwanja wa Amani katika mazingira safi, mazingira mazuri. Lakini bado kuna kitu kinakuja hakijawahi kutokea. Mheshimiwa Waziri, nataka nikupe habari. Mwaka wa 2027 Mwenyezi Mungu akituweka hai, sie AFCON ile hatutaki ichezwe peke yake hapa. Tunataka uwanja wa kisasa mpya kama Old Trafford. Kwa hivyo wale ndugu zangu wanaopenda kusema sema, mimi naendelea kuwaambia, kama mlishaniita Hussein Mabati, mkaniita Hussein Magorofa, mkaniita Hussein Mabarabara, mkaniita sasa hivi mtaniita Hussein Stadium, na bado tutaendelea na ujenzi wa miundombinu katika nchi hii kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Lengo letu ni kutimiza azma yetu, ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi na tutatekeleza.
Uwanja huu umekuwa na haiba mpya na ya kupendeza kama unavyoonekana, na umekuwa na hadhi ya kimataifa, hivyo kukamilika kwake ni moja ya manufaa makubwa katika sekta ya michezo hapa visiwani Zanzibar, na ni fursa kwa vijana kuonesha vipaji vyao. Hivyo tuutunze, tuulinde kwa maslahi yetu na taifa letu.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.